Ni mwendelezo wao wa kuwa na timu bora. Msimu uliopita wameonyesha ubora wao, wamedeserve kuchukua kombe la ligi, maana yake NBC Premier League kama mabingwa, lakini pia wadeserve kuchukua kombe la FA kama walivyoona. Inclusively au totally wamechukua makombe matano msimu uliopita. Wamepambana, wamejitahidi, na leo ilikuwa kombe lingine la sita baada ya msimu kutamatika kwa tournament hii ya Safari Lager Cup. Mimi ni muumini wa soka, ni muumini wa entertainment na very good enough. Leo mdogo wangu Mario alikuwa na perform hapa. Kaniambia my brother njoo unipe company. Nimekuja kumuona Mario, nimeenjoy show. Nimeona vijana dogo wanacheza vizuri sana, wana quality nzuri. Kuna maelekezo madogo akipewa wanaweza kuwa wachezaji hatari. Juma Mpopo nimemuona leo amekuwa man of the match. Mara mwisho nimemuona Kibaha kule kwenye Kibaha Combine pamoja na mechi ya Hisani alicheza vizuri, lakini wanakijiji wa Kibaha wakaamua kumpa engineer zawadi. Fikiria jinsi ambavyo watu wana ile chemistry, good combination, good relationship between Yanga management and hawa tunasema ni Yanga fans, maana yake wanachama wa klabu ya Yanga. Ni ushirikiano tu ambao wanao mkubwa uliopelekea mtu kama Sekeri na kina Godi Yanga kumwambia engineer, huyu ni mchezaji mzuri, mpeleke Yanga Afrika, na akawasikiliza wakampeleka Yanga Afrika. Hilo jambo kwa Mangungu huwezi kuliona. Yaani hilo jambo kwa Mangungu huwezi kuliona.
Huwezi kuliona.
Yaani hilo jambo linahitaji watu ambao wameshirikiana vizuri, wenye mahaba ya timu yao, wenye mahaba na uongozi wao, wanaoshirikiana kwenye kila kitu. Ndio maana unaona Juma Popo leo kafanya vizuri hapa, ndio man of the match. Ni mchezaji ametoka mtaani. Serikali inasema ajira nyingi sana ziko mtaani, tunaziibuaje? Kupitia tournament kama hizi, ngao, michezo ya kihisani. Leo wamemletea engineer mchezaji mzuri Juma Popo, inawezekana akawa ndio Clement Mzize miaka inayokuja. Unaelewa? Umeona anavyocheza leo, amecheza vizuri na ndio man of the match. Haya yanatokea kwa sababu ya ushirikiano mwema walionao Yanga na viongozi wao, lakini viongozi wa Simba sisi ushirikiano hawana na sisi, wao wako wao, sisi tuko kama sisi. Kwa hiyo kuna space kubwa hapa kati ya viongozi wa Simba na wanachama wao. Hili ndio unaona kwa Yanga hawa mafanikio wanayopata hajawa kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ubora ambao wameujenga, mshikamano, ile nguvu moja ya Simba iko Yanga.
DOCTA Mo, tunaona sasa hivi ni dirisha la usajili na timu yenu ya Simba imeanza kufanya usajili baada ya muda mrefu kuona kwamba majina yalikuwa yanatajwa na wafanye usajili. Sasa tunaona kuna baadhi ya wachezaji wanatoka nchini Afrika Kusini, lakini ukiangalia interview ya umri msimu uliopita mlikuwa mnatengeneza timu cream ya vijana, lakini sasa hivi naona kwamba mnaenda kwenye age ya juu, na haya ni maigizo ambayo ya kocha Fadlu. Unaiona Simba ya msimu ujao ikiwa ni kali zaidi kwa majina ambayo yanatajwa?
Simba msimu ujao itakuwa Simba hatari sana, kwa sababu anayesajili ni Mohamed Dewji Mo, tajiri mwenyewe, akishirikiana na kocha Fadlu Davids, baada ya kuvuja kwa mkeka ambao alikuwa ameuandaa Fadlu kupeka kwenye management ya Simba. Lakini kuna viongozi wasiokuwa waaminifu ndani ya klabu ya Simba, mkeka huo akaupeleka Yanga. Ulivyovuja, tajiri akamuita Fadlu Davids Dubai, Abu Dhabi, wakafanya kikao cha siri, akamwambia lazima unipe wachezaji wengine kwa sababu hii siri ishaenda Yanga. Na katika siri ambayo imekwenda Yanga ni yale majina mawili. Kuna mtu Lassine Kouma ambaye ametangazwa jana usiku, lakini pia kuna Bara Musa Conte. Ni jina ambalo Simba Afrika, Simba Sports Club walikuwa wameliweka kama jina la kwanza kupitia ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo siri hiyo imevuja kupitia viongozi wasiokuwa waaminifu. Yanga Afrika wakatupiga counter attack, wakamchukua Bara Musa Conte intact, typical defensive midfielder kuna eneo la kiungo. Then wakahamia kwa Lassine Kouma, bonge moja ya mchezaji, kiungo mshambuliaji, anaweza kucheza kama central midfielder namba 8, at the same times anaweza kucheza kama vile namba 10. Ni bonge moja ya mchezaji, na to me nadhani ndio mlisi sahihi wa Khalid Aucho, na ndio maana naona amepewa jezi namba 8 kumlisi Khalid Aucho. Kwa hiyo haya yametokea, Mohamed Dewji Mo akabidi abadilishe mbinu za kuweza kusajili, akabidi amwite kocha. Sasa hivi kocha ndo ana point mchezaji, na kazi kubwa Mohamed Dewji Mo anayofanya ni kufanya transaction ya muamala, kumalizana na mchezaji na kuja Simba. So far mpaka saa hizi, yes, Hamdi Diawi fullback ya namba 3 kutoka Al Hilal Omdurman, yupo tayari tuchasajili. Lakini Jonathan Sowah mmoja ya washambuliaji hatari sana na club Tanzania na Afrika wamesajiliwa Simba. Lakini mchezaji kama Faisal Salum Abdalla muda wote at any time From now anaweza katangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya Simba kwa kuweka bilioni 2 mezani. Mohamed Dewji Mo ametoa zaidi ya bilioni 12 za usajili kwa ajili ya kuifanya Simba kuwa hatari msimu unaokuja. Mchezaji kama Thapelo Maseko ambao sasa hivi Simba wanamnyemelea wapo dakika za mwisho, lakini mchezaji kama Neo Maema, one of the best player, midfielder huyu hatari, mshambuliaji wao Bafana Bafana national team material wise kutoka pale Mamelodi anakuja ndani ya klabu ya Simba. Good passer, accurate pass, dribbling rate yake ni very fantastic, the consistent free yake, performance wise ni bonge moja ya mchezaji ambaye to me is the one of the best sign ambayo tumepata msimu huu kupitia Mohamed Dewji Mo. Plus center back ambaye ni replacement ya Shemauni Fondo, Lasine Drebek ambaye amesajiliwa klabu ya Simba. Niseme nini? Mohamed Dewji Mo, Mungu ampe maisha marefu sana, ampe umri mrefu, amwepushe na husuda za watu wengine, amwepushe na majini, amwepushe na uchawi, ampe maisha marefu na mapenzi na aendelee kuishi kwa ajili ya Simba. Huyu Mohamed Dewji Mo na Simba tumuunge mkono kwa sababu ndio atakayefaa Simba kuwa hatari. Msimu uliopita tumelalamika Yanga amefanikiwa sana, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi chao na uongozi wao bora. Leo quality kama za wachezaji hawa kina Thapelo Maseko, Neo Maema kutoka South Africa ni moja ya sajili ambazo bila kuwa na mtu kama Mohamed Dewji Mo huwezi kuzipata. Walisema hatoi hela, lakini yeye ndo anasajili, unaelewa? Kwa wana Simba tuungane, tuwe kitu kimoja, tumsupport tajiri yetu Mohamed Dewji Mo, atusajilie wachezaji wazuri msimu ujao, na sisi tutembee kifua mbele kama ambavyo Yanga Afrika wameweza kutembea kifua mbele msimu uliopita.
Na Dr. Mo ni miongoni mwa watu ambao unapenda kusema ukweli. Kuondoka kwa Mohamed Hussein Shabalala kwa upande wako Simba kumwachia, kuna sehemu ya moyo wako imehuzunika?
Imehuzunika kwa sababu huwezi kusema eti Mohamed Hussein ameishiwa ndani ya klabu ya Simba, ni uongo, au hatumtaki, ni uongo, kwa sababu ukizungumzia fullback watano wa nchi hii, wale top top quality defender sio wa nchi, bara la Afrika nzima, Mohamed Zimbwe Junior, maana yake unazungumzia huwezi kumtoa kwenye top 3. Amefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ubora, amekuja kuisaidia timu yake kuishia nafasi ya pili. Ni top defender wa fullback ya kushoto. Huwezi kusema sio mchezaji bora kwamba unamwacha hivi hivi. Kumwacha kwa Mohamed Hussein pale Simba ni kwamba viongozi wameshindwana na Mohamed Hussein, na sio kwamba tumemwacha hatumtaki, sio kweli, huo ni uongo. Yule bado alikuwa na nafasi ya kucheza Simba, ni mchezaji mzuri ambaye angeweza kusaidia klabu ya Simba kufika pakubwa.